Tunasema kama chama kwamba yeye anatakiwa aendeleze uongozi wake mpaka mwisho wa uhai wake. Simuoni wala sipepesi macho, hili nasema ndani ya dhati ya moyo wangu, na ndio chama. Kama mwenyekiti natamka, naomba mkuu wangu wa wilaya kwanza unifikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais kwamba chama cha walemavu mkoa wa Tabora kinasema unatakiwa uwe kiongozi wa maisha. Wenzetu China walishindwa kuigeuza nini katiba, lakini wakamfanya rais wao kuwa ni rais awepo tu, awe mshauri, na kama kutakuwa na uchaguzi basi ni wa waziri mkuu. Na sisi kama itafaa basi uchaguzi uwe ni wa waziri mkuu na wala usiwe wa rais. Mkuu wa wilaya, nakupongeza sana. Hafla zote mbili hizi hujamtuma katibu wako wa katibu tawala wako, unakuja mwenyewe. Hii unaonyesha upendo. Mimi nimefarijika sana. Pia napenda niseme kwamba unifikishie salama, maana sijakutana na mkuu wetu wa mkoa kumshukuru, lakini pia ukifika kwake mwambie chama cha walemavu mkoa wa Tabora kinakushukuru sana kwa ushirikiano wako. Lakini kuna kitu kimoja kidogo nataka niseme, japokuwa kitaeleza ukakasi, lakini lazima kizungumzwe ndugu zangu. Hiki kinahusu ndugu zetu, wawakilishi wetu, wabunge wetu. Ni wabunge wazuri, mimi nawapenda, ni wachapakazi, lakini wamekuwa hawana ushirikiano na sisi, wala ofisi zetu hawazijui kabisa. Jambo hili kwa kweli mimi halinifurahishi kama kiongozi wa chama cha walemavu mkoa wa Tabora, halinifurahishi. Mkuu wa wilaya, naomba unifikishie salamu hizi kwa wabunge wetu wote wa mkoa kwamba hawafanyi vizuri, hawafanyi vizuri. Kama wameshindwa kutembelea wilaya zote, je, na mkoa, ofisi ya mkoa wanaweza kashindwa kuja kujua tuna matatizo gani, tuna shida gani? Wao wanaweza kwenda kusema nini kuhusu sisi walemavu wakiwa kwenye kazi zao za kawaida bungeni? Mkuu wa wilaya, nakuomba unifikishie salamu hizi. Kwa kweli, kwa kweli sifurahi kuwaona wamekuwa ni watu wako juu juu tu.
Nimezungumzia kuhusu waheshimiwa wabunge na viongozi wa kuchaguliwa. Mheshimiwa diwani, wewe mwenyewe umesikia hapa, na kadamnasi kama mnavyofahamu, kimsingi ilibidi awepo mheshimiwa mbunge awepo hapa, nafahamu ana udhuru, lakini tutakapokuja tena wakati mwingine ule, mimi saizi nilikuwa najaribu kutathmini tu, nitaweka mgomo. Yaani kama sherehe inanihusu mkuu wa wilaya, sitaki kupokelewa na wewe. Nataka kwanza mkurugenzi anipokee, mwenyekiti wa halmashauri anipokee, katibu, si ndio inaposema hivi, na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama na OCD sina nani. Na nimewaangalia angalia hivi wakafikiri nimekaa kasalasala hivi. Kumbe mimi na wazumu nawachola, kumwambia kumbe ndio uko hivi. Kwa ukitoka pale unatoka na maazimio, unakuwa mkorofi. Maana kuambia kwamba mwanaume anayefaidi ndoa ni mwanaume mkorofi. Wewe ukifika mmetenga, mbona mnawishi mikono? Vipi? Au sikuwa hela matumizi? Ukikaa namna hii utaambiwa bana chakula kiko jikoni, changamka. Kwa hiyo hata kiongozi usipokuwa mkorofi. Kwa hiyo hao waheshimiwa wabunge wote leo hii nitawaandikia hizo barua ya salamu ambazo tumesema kwamba watu viongozi wa vyama vya walemavu mkoa wa Tabora na wilaya ya Nzega wamesema hawaoni katika ofisi zao. Ni wajibu wangu kuwakumbusha muone namna ya kushirikiana nao, msije mkatupatia kazi kubwa ya kuanza kuwasafisha kwa madododo. Kumbe mko hapa nyinyi wenyewe, nendeni mkajisafishe kwa maji ya sabuni ili mpendane tuweze kufika salama 2020.